23, Rais William Ruto ameendelea kutilia mkazo umuhimu wa mswada huo akisema kwamba ushuru uliopendekezwa utasaidia taifa kujitegemea kimaendeleo bila kutegemea madeni kutoka nje. Aidha, rais amesema mswada huo utakuwa nguzo muhimu katika juhudi za kubuni nafasi tosha za ajira nchini. Rais amesema haya alipotenga bilioni 15 kufanikisha ujenzi wa soko na biashara la biashara kaunti ya Taita Taveta.
Ushuru inaanza na mimi. Mimi ndio niko mstari ya mbele kukusanya ushuru, na wale wanasanya ushuru ni wale wako na kitu. Kama huna kitu, hauna shida, hakuna mtu atakuuliza chochote. Sio kama tunaelewana? Tuko pamoja? Na tunatafuta hiyo ushuru ndio tuweze kuendesha taifa letu on our own resources. And if it is possible for us to do it, we must do it because that is a sustainable way of taking Kenya into the future. Ndio tuweze kupanga mipango yetu tukijua tutatoa pesa wapi. Mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Taita Taveta County, ya muhimu mbali na kupanga elimu ya watoto wetu all the way to the university, ile kitu nimesema kuanzia mwaka huu hatutakuwa tunapanga elimu ya watoto wetu peke yake. Hapana, pia tutapanga hawa watoto wakitoka shuleni, wakitoka college, wakitoka university, kazi iko wapi ya hawa watoto wetu? Because it is not prudent to invest 630 billion every year in education and not think about what is going to happen to almost a million young people who come out of our education facilities in secondary schools, in colleges, in universities. We must have a plan. Na ndio sababu nimeweka hiyo mpango, nikasema mwaka huu tukienda mbele tunataka kuzalisha nafasi milioni 1 kila mwaka kupitia mpango ya housing. Nyie mnanielewa? Na tayari hapa Taita Taveta County we have identified mahali ya kujenga the first 1000 houses. We have already. Na hiyo mpango pia itaambatana katika budget hii hii. Nimeweka bilioni 15 ambayo itatusaidia kujenga masoko. Niliwaambia kina mama mboga tunataka pia tuwapangie mahali ya kufanyia biashara.
Naam, na tukisonga mbele ni kwamba wakazi wa kijiji cha Kangai, kaunti ndogo ya Mwea Magharibi.